Tulinunua portable x-ray. Portable x-ray, sio kuna wagonjwa wengine huwezi kumnyanyua kutoka kitandani, nafikiri mnaelewa. Kuna wengine huwezi kumnyanyua kutoka kitandani kumpeleka x-ray room, anaweza kutokana na hali yake. Kwa hiyo inabidi afanyiwe x-ray pale pale kitandani. Kwa kweli MOI tulikuwa tuna, lakini sasa hivi we have high portable x-ray ya kisasa kabisa. Kwa hiyo mgonjwa kama kuna riski ya kumsukuma anakwenda anafanyiwa x-ray pale pale. Tulinunua vile vile C-arm. Sasa hivi as we are talking tuna C-arm 4. Mimi nimesoma pale, nimekaa pale muda mrefu. Hatujai kuwa na C-arm zaidi ya 2, lakini sasa hivi tuna C-arm 4. C-arm ni ile wakati unafanya operation unataka kuangalia labda umeweka chuma au unataka kuangalia kama mfupa umerudi umekaa vizuri, mle mle ndani ya theater unaangalia, unapiga, unaona, au unaweza ukaangalia moja kwa moja. Kwa hiyo unaweza ukafanya unaona unakuelekea. Kwa hiyo kwa ile ukitoka pale manake na procedure yako imekuwa perfect. Kwa hiyo sasa hivi tunazo 4, manake wanne wanaweza kufanywa na hizi machines. Vile vile tumenunua echo na ECG. Mtasema mbona hivi ni vya kaka yangu Profesa Janabi vya moyo, lakini wagonjwa wetu pale anaweza kaja kaumia mfupa, lakini vile vile ana matatizo ya moyo, ana matatizo ya nini. Kwa hiyo zote hizi tunao, tuna physicians, tunahakikisha watu wako vizuri ndio wanaingia kwenye theater. Echo ya kisasa kabisa, ECG ya kisasa kabisa, na hata sound hizo nilizosema ni za kisasa kabisa. Mojawapo tunaitumia, nitasema hiyo procedure mpya tunatumia kwa ajili ya kuona mishipa ya fahamu kwenye procedure ambayo tunaita regional block. Tulinunua mashine 6 mpya kabisa za kisasa za kutolea usingizi, brand new one, kwa sababu kabla mheshimiwa hajaingia madarakani tulikuwa nzuri zilikuwa 3 ndio zilikuwa tuko nazo uhakika, nyingine zilikuwa ndio hivyo mara inaharibika, lakini sasa tumenunua 6 za kisasa. Kwa hiyo sasa hivi hiyo issue kwamba sijui mashine za anesthesia zimeharibika tunazo za kutosha, mpaka nyingine tunapaka nyingine za spare kama 2 3 hivi. Nilishasema kwenye ICU, HDU, ventilators, monitor, sitaki kurudia sana. Vile vile tunao microscope. Microscope very expensive ambayo utaikuta hospitali zozote, tembea hospitali yoyote ambao wanafanya neurosurgery. Brand ya microscope utakayokuta huko ndio hii ambayo tuko nayo sisi pale MOI. Ile inatumika kwenye hizi operation ambazo tunaziita microsurgeries. Kwa mfano sasa hivi tunafanya operation za kufunga vivimbe na ni vivimbe vya mishipa ya damu kichwani, kwa Kiingereza wanaita cerebral aneurysm. Ukisikia upasuaji wa mgongo kwa kutumia tundu dogo, minimum invasive, huwezi ukafanya hivyo bila kuwa na hii. Ni microscope ambayo inatumika kwenye microsurgery ya kisasa kabisa tunayo, ambayo hata wageni wetu wanaotoka nje waga wakikuta mle wanakuwa excited ndani ya operating room. Tulinunua mashine 2 kabisa za kisasa za lab, moja ya hematology, nyingine ya biochemical. Blood tests zote za hematology na biochemical tunafanya pale kwetu, ambako hatujaenda ndio huko nilisema tunataka kufika kwenye culture, kwa sababu sasa tuna chumba kizuri ambacho kimekamilika. Tulinunua vifaa vingi tu vipya vya mazoezi tiba, physiotherapy. Kama meapi ni kutembelea physiotherapy na wagonjwa wengi tunafikiria kuongeza. Unajua huduma zikiboreka zina attract patients. Kwa hiyo pale wagonjwa wengi wana prefer kuja kufanya physio kwetu. Ni kwa sababu ya huduma zimeboreka. Kwa hiyo watu wanakuwa attracted, hawataki kwenda kwenye hospitali zingine. Kwa hiyo unaweza mkajiuliza mbona ni wengi, ni kwamba wanakuwa attracted na huduma zinazotolewa. Huduma zingekuwa mbovu, pale pangekuwa pasafi tu, pangekuwa pana mgonjwa hata mmoja. Tuna vifaa vipya kabisa vya physiotherapy vingi. Tulinunua sterilizer mashine mpya kabisa. Sterilizer sijui kwa Kiswahili itahitaji. Vyombo vyetu kuna jinsi ya kuvisafisha ili viwe vizuri na salama kwa kufanyia upasuaji. Kwa hiyo mashine inaitwa sterilizer, Kiswahili chake kidogo sijui ni inaitwaje, lakini tuichukulie hivyo sterilizer mashine. Alafu vile vile tulinunua mashine ya kupooza, kwa sababu sisi cooling system yetu ya operating room ni central cooling system, hizi machiller. Kwa hiyo tulinunua chiller mpya, actually ziko mbili. Kwa hiyo tunavyozungumza ziko tatu, hata moja ikifa kuna backup nyingine mbili. Kwa hiyo muda wote tuna cooling system kwenye operating room yetu ya uhakika. Na vile vile tulinunua mashine, tunatengeneza taka nyingi hatarishi. Ile ni hospitali na ni busy hospital. Tunatengeneza kilo nyingi tu. Sasa tulikuwa tuna incinerator mashine moja ya kuzichoma, ambayo wakati mwingine ilikuwa ikiharibika tunalazimika kupeleka nje, lakini sasa hivi tulinunua moja mpya, afu na ile nyingine ya zamani kutokana na fedha tulizopata tumeikarabati, kwa hiyo imekuwa kama mpya. Kwa hiyo naweza nikasema tuna incinerator mashine mbili kwa sasa hivi. Hiyo ni kwa upande wa vifaa. Nilishaisema, labda nirudie tena. Sasa hivi tunajenga maabara ya upasuaji wa ubongo. Mwezi Mei, serikali ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli imetupa 7.9 bilioni. Labda nirudie tu, serikali kwa kweli kwa upande wangu naona iko committed katika kupush vitu forward, katika kuhakikisha specialized care zinapatikana hapa, kwa sababu wana commit hela ni nyingi ili mambo yote yafanyikie hapa. Wametupa 7.9 bilioni kwa ajili ya kutengeneza hii maabara ya upasuaji wa ubongo inaitwa AngioSuite. Mashine yetu inayokuja imetoka Siemens Ujerumani, I'm told iko baharini. Kwa hiyo katika kipindi cha miezi miwili hivi itakuwa ishakamilika, mradi utakuwa umeshakamilika. Kwa Kiingereza tunaweza tukaita AngioSuite. Itakuwa inatumika sasa hivi. Nilishasema upasuaji wa mishipa ya damu kichwani, ikiwepo vivimbe vya mishipa ya damu, tunalazimika kufungua fuvu. Lakini hii ikija utakuwa upasuaji unafanyika bila kulazimika kufungua fuvu. Tutakuwa tu tunatumia tundu la mshipa, tundu dogo, unatumia mshipa wa damu mkubwa. Kwa kutumia hii mashine unaona unakwenda, ukifika pale una fix, unatoka. Kwa hiyo mgonjwa anaweza kukaa siku moja, kesho yake akaondoka. Operation kubwa, lakini anakaa siku moja tu, kesho yake anaondoka. Alafu haitakuwa na uwezo wa kuangalia matatizo ya kichwani tu, hata mishipa ya damu ya kwenye miguu hii mashine itakuwa inaweza. Vile vile hata kwenye moyo ni kama cath lab. Alafu uzuri taasisi zote ni za serikali, ziko mle ndani. JKCI iko mle ndani, sisi tuko mle ndani. Kwa hiyo manake hata ikitokea labda ya huku ina mushkeli, then ya moyo itakuwa inafanya kazi, itakuwa zina kama backup. Sasa na ilivyo sasa hivi mle ndani, alizungumza Profesa Msero jana, zamani MRI ilikuwa ni issue, kwa kuna MRI hata moja, lakini sasa we are talking mle ndani ghafla kuna MRI tatu. Kwa hata ikitokea ya moyo ina problem, kwa sababu hizi mashine lazima zinapata hitilafu, lazima zifanyiwe service. Ni kama binadamu, lazima unaugua. Usitegemee kwamba eti ikija itaunguruma tu. Kwa hiyo sasa zinavyokuwa zina backup, hizi mbili zipo, ikiharibika hii inaendelea, hii huko ikiharibika inaendelea. Ndio uzuri wa serikali jinsi ilivyojipanga katika kuhakikisha taasisi zake zinatoa huduma bila wagonjwa kuanza kutoka hapa kwenda kule, kuhangaika kwenda kule. In short, hii AngioSuite ikikamilika katika, naweza kafikiri katika East Africa tutakuwa ni wa kwanza. Hata Kenya wana. Na naomba tena within 2 months, nafikiri January itakuwa imekamilika. Italeta mabadiliko makubwa sana ya tiba, hasa inayohusu mishipa, maana ni hizi blood vessels, inaitwa mishipa ya damu katika nchi hii. Mabadiliko yatakuwa makubwa sana katika nchi hii. Sasa ukishakuwa na state of the art equipment ambazo nimezitaja, huduma zinaboreka. Zamani tulikuwa tuna uwezo wa kufanya operation 400 mpaka 500 kwa mwezi, lakini sasa tuna vifaa, tuna mashine, tuna operating rooms, tuna ICU. Kwa hiyo turnover, nasema tena turnover imeongezeka. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya wagonjwa 700 mpaka 900 kwa mwezi. Kwa hiyo imejump kutoka 400 mpaka 500 mpaka 700 mpaka 900 kwa mwezi.